Yesu asifiwe. Tusome Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari ule wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ndugu unanisikiliza, unanitazama sasa, Yesu Kristo alizungumza maneno haya akijitambulisha yeye mwenyewe kwa wanafunzi wake. Na ndugu unanisikiliza sasa, nataka nikwambie jambo hili kwamba ni kweli Yesu Kristo ni njia ya kweli na uzima. Jina hili la Yesu Kristo ni msaada sana katika maisha ya mwanadamu, katika maisha hata ulimwengu tunaoishi sasa, katika maisha yako, jina la Yesu Kristo ni msaada sana kwetu. Na Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya kutupenda sisi wanadamu, kwa ajili ya kutuletea wokovu sisi wanadamu. Na ndio maana katika mistari tuliyoisoma anasema, anaambia mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Ndugu unayenisikiliza, unayemtazama sasa, nataka nikwambie jambo hili. Katika maisha tunayoishi katika ulimwengu, jibu lipo, msaada upo, nalo hilo tumepewa na Mungu mwenyewe ambaye aliupenda ulimwengu akaamua kumtoa mwana wake Yesu Kristo. Hivyo nataka nikwambie kwamba ni jina la thamani sana Yesu Kristo, hata katika maisha yetu tunayoishi sasa ni wa thamani sana katika maisha yetu. Anao uzima kwa ajili yako, anao kweli ya maisha yako, anaweza akakuweka huru. Hata wewe unayetaabika na mambo mbalimbali, jambo lolote linalokusumbua kwa wakati huu, nataka nikwambie Yesu anao majibu juu ya maisha yako. Ukitambua kwamba Yesu anao majibu, utakubali kumwachia yeye ayatawale maisha yako, maana ni jina ambalo tumepewa, jina la Yesu katika ulimwengu. Mwanadamu amepewa jina la Yesu Kristo liwe msaada katika maisha. Kuna mambo mengi yanayotokea. Jambo gani ambalo linakusumbua wewe? Nataka nikwambie Yesu Kristo analo jibu juu ya maisha yako. Atakuokoa wewe katika maisha yako ya kimwili, atakuokoa katika maisha yako ya kiroho, kwa sababu ukifanikiwa katika maisha yako ya kiroho, ukawa huru, ukawa na amani, na maisha yako ya kimwili utafanikiwa tu. Hawezi kukuacha huyu Yesu Kristo, maana ndiyo jina tulopewa. Anao uzima juu ya maisha yako, anao uzima. Una mpendo unayenitazama sasa, Yesu Kristo ana upendo juu ya maisha yetu na baraka zake juu ya maisha yako. Ukimkubali atawale maisha yako, zitakushangaza, zitakustaajabisha, kwa sababu atakutendea mambo makuu katika maisha yako. Mengine utegemei kwamba jambo hili ninaweza nikafanikiwa katika kiwango hiki. Mengine utategemea kwamba mimi ningefika hapa, lakini nataka nikwambie, ukimkubali Yesu Kristo, ukimwachia Yesu Kristo atawale maisha yako, kwa sababu yeye ni kweli na uzima wa milele, kwa sababu anazo nguvu na uweza katika maisha yetu. Ukimwachia atawale maisha yako, utashangazwa na baraka zake katika maisha yako. Anacho kitu cha kukupa, anao msaada katika maisha yako, anaweza akakusaidia, anaweza akakuokoa, na anao uzima katika maisha yako. Yesu Kristo ni msaada sana katika maisha yetu. Hivyo ndugu unayehangaika sasa, unayetaabika juu ya maisha, sijui jambo gani ambalo limekukuta katika maisha yako nalo kufanya usononeke, ufadhaike, jambo lolote linalokufanya uhangaike, usipate majibu, na kuletea habari njema siku ya leo juu ya jina la Yesu Kristo katika maisha yako, juu habari njema juu ya Yesu Kristo. Huenda umesikia tu watu wakiongea, huenda umesoma tu sehemu kwamba Yesu anaokoa, lakini nataka nikwambie, wakati pale utapomkiri, utaposema Yesu, nakuja mbele zako, naomba uyatawale maisha yangu, hakika Yesu atayatawala maisha yako, atafanyika msaada katika maisha yako, atakusaidia, atakuwezesha na atakushangaza. Yale ambayo hukutegemea kuyapata katika maisha yako utayapata. Anao msaada juu ya maisha yako. Pendwa, wala hutaki kupoteza muda, kwa sababu tunaishi kipindi cha neema. Yesu Kristo, wakati wa neema, Anatamani upate uzima, anatamani uione njia, uone kweli, ufunguliwe, uwe huru. Unateseka, unahangaika, jambo gani linakutesa? Je, ni magonjwa? Je, ni kufilisika kwako? Je, ni biashara zako kutokwenda? Jambo lolote lile linalokufanya unawaza upati majibu, nataka nikwambie, ukimwachilia Yesu Kristo kwa familia yako, kwa ndoa yako, kwa jambo lolote lile, nataka nikwambie anayo njia ya kweli ya kuonyesha. Najua kuna mtu ambaye kuna wakati unaweza ukapita usione njia, kuna mambo unaweza kupitia usione njia ya utavotatua mambo yako, lakini Yesu Kristo ni njia ya kweli, na alijitambulisha hivyo na alitamka hayo, na Yesu Kristo ahadi zake zinatimilika mpendwa, ahadi zake ni za kweli. Kwa hiyo usipoteze muda, usihangaike, usisumbuke. Jibu lipo. Jibu ni jina la Yesu Kristo. Katika maisha yetu wanadamu, alionyesha upendo, akakubali kufa msalabani kwa ajili ya kukupenda wewe unayehangaika sasa. Sio wakati wa kuhangaika sasa. Kipindi cha neema, anazo baraka zetu, anakupenda sana, anaweza kukusaidia. Hakuna kitu cha kumzidi, hakuna kitu. Tunasoma wakati mwingine Yesu alitenda maajabu makubwa sana, miujiza mikubwa sana, hata kuwafufua hata wafu aliwafufua. Jambo gani ambalo litamzidi katika maisha yako? Hakuna jambo la kumzidi. Pendwa, napenda niombe kwa ajili yako, umwachilie Yesu Kristo atawale maisha yako. Kwa wakati nitaomba juu kwa ajili yako kwa muda huu. Asante Mungu Baba kwa ajili ya mtazamaji aliyetazama video na kuja mbele zako, na mkabidhi mikononi mwako. Tazama yale yote anayoyapitia katika maisha yake. Mungu Baba, mbariki, msaidie, umrehemu, umtakase, umsafishe. Ameamini neno hili na anatambua Mungu Baba unaweza ukatenda. Mtendee tangu sasa popote pale alipo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendo unayetazama video, unaweza kuisubscribe video hii hapo chini ili kwa ajili ya kupata mafundisho mbalimbali. Ubarikiwe na Bwana. Amen.